Hello.
Yes.
Habari ya leo mami?
Salama, sijui.
Nzula na hukumu, hapa ni Radio Maisha.
Ndio.
Ndani ya Sizikwi Nayo.
Ndio.
Kwema lakini
Niko poa.
Ulitutumia SMS ukasema kuna kitu ambacho ungependa kuzungumzia, hutaki kuzikwa nacho.
Ndio.
ni jambo lipi mami?
Niko na mamangu na tumezaliwa tukiwa wanne, but I'm the first born.
O, katika familia yenu wewe ni mtoto wa kwanza.
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Katika familia ya watoto wanne.
Wanne.
So wewe ndio first born.
Mimi ndio first born.
Na katika familia yenu mko wasichana wangapi, wavulana wangapi?
Wasichana wawili, wavulana wawili, lakini mvulana mmoja ni marehemu.
Oh, poleni sana jamani.
Oh.
Yes.
So na umezaliwa na katika familia ambapo kuna mama na baba eh?
Ndio.
Okay, sawa. Tuambie ndani ya Sizikwi Nayo.
Sasa mimi tokea ni mtoto.
Tokea?
Tokea?
Kuna vile kutoka vile niko mtoto nikiwa class 7.
Oh, tokea uwe mtoto mdogo.
Nikiwa class 7 kuna vile mama alikuwa akinitreat.
Oh, mama alikuwa anakutreat.
So tulikuwa tunakaa Mombasa, lakini tulikuwa tunakaa nyumba ya room moja, ni ile imewekwa tu kati.
Ulikuwa kwenye
Watoto tumelala upande huu chini, baba na mama ndio wako kitandani.
Mlikuwa mnaishi katika single room.
Yeah.
Okay,
So kuna vile tulikuwa tukiwa tumelala usiku, kuna vile wanazungumza wao, lakini mimi nasikia.
Oh, wazazi wanazungumza.
Anaambia ule mjinga. Wanasema ni mjinga, hata huwa tabia zake mimi zinanichosha. Sijui tumuuze, but mimi nasikia, lakini nanyamaza.
Wazazi wako hao?
Ndio.
Biological parents.
Yeah.
Yaani wazazi wako wanazungumza, wananongonezana kwamba wanataka kukuuza. Kwamba tabia zako zimewachosha.
Lakini sasa nikawa sielewi ni tabia gani. Kwa sababu mimi kama nikitumwa naenda, so ilifikia mahali mpaka nikapelekwa bara. Peke yangu.
Ukapelekwa bara.
Peke yangu nikaenda kana nyanya yangu mzaa baba.
Wewe sasa umetolewa Mombasa penye watu wa familia nzima ipo, wewe ukapelekwa kwa nyanya mzaa baba. Lakini mami, kidogo tu kabla tujaenda bara eh?
Ndio.
Hizi tabia ambazo wazazi wako walikuwa nasema zimewachosha, wewe kwa mtazamo wako ni kitu gani ulikuwa unafanya unadhani kwamba labda kilikuwa kinawakera wazazi wako?
Mimi hata sijaijua mpaka leo, kwa sababu ilifika mahali mpaka nikamuuliza mama, nilipoanza kuuliza ndio akaona pia na wakera, ndio nikapelekwa kwa nyanya.
Yeah. Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na kama miaka 12.
Umesema usiku wakati mama na baba wanalala wananongonezana na wanakujadili wewe.
Nani huyu ambaye anasema heri tumuuze, ni baba ama ni mama?
Alikuwa ni mama.
Mamako mzazi?
Mamangu mzazi ndiye alikuwa anasema, lakini baba anamwambia mimi mtoto simuoni akiwa na makosa, kulingana na vile anaongea baba alikuwa ni kama yuko saidi yangu. Lakini mama kamba maana ilifika mahali mpaka nikataka nikamuuliza mama, wewe ni mamangu ama ulifanya kupewa na mtu ama uliniokota ama ulinitoa wapi? Maana sielewi.
Na mami, kuna siku labda mama alikuja wangu wangu tu akakwambia kwamba mimi sipendi 1 2 3 kukuhusu. Kuna siku wewe amekuconfront na akakwambia kuna kitu fulani hapendi kukuhusu.
Hajaniambia hata siku moja, hata siku moja. Isipokuwa nikiwa form 2 nishaifukuzwa school fees.
Yeah.
Ile mama sasa mama washakuja bara, ama baba ndiye ambaki peke yake Mombasa. Sasa nikafukuzwa school fees, niko ina secondary school kwa bara. Nilipofukuzwa school fees nikaja nyumbani, mama akaniambia hakuna pesa. So nikafikiria kitu ya kufanya, nikasema si baba yuko na pesa na baba yuko kazini. Wacha niende kwa baba nikapate school fees. Nikapewa pesa na mjomba wangu, nikaenda kwa baba. Nilipofika kwa baba, baba akanipa pesa nikarudi shule.
Ukaenda Mombasa kwa baba. Yeah.
Nikawa narudi shule, lakini akanipa mapeni mengine nimpelekee mama nyumbani. Sasa wakati nafika nyumbani, shangazi yangu aniambia basi wajapiga wewe, nauliza kisa ninafanya nini? Ananiambia mama alipauliza kwani ulikuwa unaenda kwa mume wake, kwani wewe ni mume wako?
Ah.
Sasa mimi siku nilipoambiwa hivyo nikaambiwa nitakuja pigwa kama mtoto, mimi nikaongopa, nikaacha zile pesa kwa shangazi yangu, mimi nikaenda zangu shule. The next day nilimwandikia mama barua, maana wakati huo kulikuwa hakuna simu.
Yeah.
Nikamwandikia mama barua. Mama, kwa nini uongee vitu hivi na uongee mbele za watu? Mimi nataka kujua kama yule si baba yangu. Nijue kuwa si baba yangu, nijue kuwa huyu si baba yangu, acha nijipange. Kuliko kila nitakachofanya mama huko pamoja na mimi sikuelewi. Alafu unaongeaje mbele za watu kuwa yule ni mume wangu, ati nilikuwa naenda huko? Unaona? Mama hakujibu ile barua, maana nilimpatia kazi yangu ambaye alikuwa diskola. Hakujibu ile barua, lakini visingdi mkaa siku zote nilikuwa visingdi, mama akaja. Akawa yani kama ananichangamkia, Nataka ile story iishe.
Wakati mami alikuja visiting day, alikwambia nini? Now that barua hakujibu, wakati alikuja alikwambia nini kuhusu ile barua uliyomwandikia?
Hakuniambia chochote kuhusu hiyo barua.
Hakuigusia hata kidogo.
Hakuiongelelea.
Hakuigusia.
Hakuiongelelea kabisa mpaka leo hajaiongelelea.
Lakini wakati alipokuja shuleni visiting day, mawasiliano kati yako na yeye yalikuwa vipi?
Mimi kwa sababu ni mzazi wangu na alikuja alipofika nikamwambia mzazi wangu amefika.
Yeah.
Mimi ilibidi niende nikampokea mama yangu, sikutaka kuonyesha kitu kwa wanafunzi wenzangu.
Yeah.
Mimi nikaenda nikampokea, nikaona pengine vile hakuja na hajai kuja, niko form 3 hajai kuja. Toka form 1, wacha niende nikampokea, pengine hakuja ana good news.
This was the first time anakuvisit tokea uanze shule.
Nilipoenda. Ilikuwa the first time.
Na wakati ulikuwa form?
Niko form 3.
Uko form 3 sasa. So ulienda mpaka ukamaliza form 4, right?
Nilienda mpaka nikamaliza form 4.
Yeah.
Mimi nilipomaliza form 4 niko na maisha pale nyumbani. Ile unavyochukuliwa si sawa, mimi nikaolewa. Nilipoolewa, no, before niolewe, nilitafutiwa kazi na yule baba Mombasa.
Yeah.
Nikawa nafanya, lakini katika mwisho wa mwezi mama anakuja chukua pesa yeye kwa bosi, anakuja chukua pesa, mimi nabaki sina.
Yaani baba amekutafutia kazi, lakini mama yako ndiye anakuja unakofanya kazi kila mwezi ukiisha anachukua pesa.
Kila mwisho wa mwezi anakuja chukua pesa, kila mwisho wa mwezi anachukua pesa. Nilifanya for 10 months.
Na anachukua pesa zote, hata kubakishi chochote.
Mimi anachukua pesa zote, aniachia hata pesa ya padi, aniachia pesa hata pesa ya chupi, aniachia.
Hai.
Mami, wakati haya yote yanafanyika, kwa sababu kuna mahali uliandikia mama barua ukitaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinamfanya na kuchukia. Je, kuna siku umewahi keti kidogo tu, kuna siku umewahi keti na huyu baba ambaye unasema ni babako, ukamwambia, ukamuuliza, dadi, mimi kuna kitu kinanikera, ningependa kujua huyu ni mamangu ama si mamangu? Kuna wakati uliwahi keti na baba?
Mimi sijaikaa na baba.
Hujawahi.
Sijawahi kaa na baba.
Na ushasikia labda fununu, maana kwa familia watu huongea, utasikia maneno yamesemwa.
Mimi
Hujawahi sikia fununu watu wakisema?
nishauliza mpaka nyanya yangu, nikauliza watu wananiambia sisi tunajua mamako, lakini hatujui shida ni nini.
Na mami, babako katika kipindi hiki chote, huyu baba kuna siku na yeye labda amekuonyesha dalili zozote kwamba hakupendi
Kuna wakati mmoja nilipomaliza, nilipotoka kwa ile kazi sasa, baba ndiye alianza kuonyesha kuwa yani alikuwa pamoja na mpaka karibu aniua, alikuwa anataka kunidunga kisu.
ulipoacha ile kazi hapo?
Kwa nini nimeacha kazi?
Baba alikuwa anataka kuchoma kisu.
Kwa nini niache kazi? Sasa nikawa namueleza, namwambia baba, mimi ni mtoto wa kike, nafanya kazi, najua mimi nitajisaidia hata kama mtachukua, lakini ningesema kama 2000 nikawa najinunulia hata kama vazi na hizo vitu zingine za kike.
Lakini kabla hujaacha kazi
Alipoanza hiyo story ya kutaka kunidunga kisu, mimi nikatoroka.
na nikuulize, baba alikuwa anajua kwamba mamako anakuja kazini anachukua pesa zako wewe?
Alikuwa anajua, alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
Na wakati ulimwambia kwamba wewe unafanya kazi na upati chochote, labda mtazamo wake ulikuwa ni gani?
Alikuwa aliniuliza mimi mtoto mdogo na nataka pesa nipeleke wapi?
Wewe mtoto mdogo unataka ile upeleke wapi?
Na ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa unaishi na wao ama ulikuwa umehama unaenda kuishi peke yako?
Nilikuwa naishi na wao nyumba yao. Nilikuwa naishi na wao.
Oh. So umeacha kazi, baba akakuvuruga, wewe ukaamua kuolewa, sio?
Nikaamua kuolewa.
Sasa hapa penye umeolewa ndani ya Sizikwi Nayo, umetuma ujumbe unasema kwamba kuna dadako ambaye alikuwa anatembea na mumeo.
Dadangu alipomaliza darasa la 7, darasa la 8, alipata marks mazuri tu, anaweza kwenda secondary.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini akakataa kwenda shule, akasema atakwenda tailoring. Nikamwambia mama ni sawa, mimi kwa sababu tulikuwa tusharudisha ule uhusiano wa kuwa tuweza ongea, tusingekuwa na shida.
Anasema atakwenda tailoring.
Nikamwambia acha basi nimchukue nikae naye, nilikuwa nimezaa mtoto mmoja. Sasa wakati nimemfundisha mwaka mmoja ulipoisha, akawa yuko pale nataka natafuta vile naweza mtafutia mtaji, akaanzisha kushona mwenyewe, akishonea watu, akifanya biashara zake.
Yeah.
Nikawa nina barua nilikuwa nafanya. Lakini kila nikimwacha na mtoto, nikija nampata mtoto ambaye mchafu mchafu, kila napata mtoto hana amani. Nikaa sielewi, ukimuuliza kitu anakaa tu amenyamaza. Lakini rafiki yako akaja akaniambia dada yako yalala na mume wako. Nikamwambia akaniambia nikamwambia, akaniambia lakini usimtaje. Nikamwambia sawa, acha nichunguze. The next day niliamka nikafanya kama nimeenda kazini, maana mume alikuwa asubuhi ameenda kazini. Kumbe alikuwa aende, alikuwa anaenda kama mahali akiona nimeenda, yeye anarudi kwa nyumba, anakuja kana dadangu. Sasa nilipojifanya nimeenda kazini, mimi nilipojifanya nimejifanya nimeenda kazini, nikaenda kwa rafiki yangu nikaenda kaa, yeye akaona nimepita, kumbe yule mume alikuwa amekaa mahali akaona tu ameniona nimepita, akarudi kwa nyumba.
Bwanako alikuwa aendi kazini.
Leo kurudi kwa nyumba mimi nikakaa kama 30 minutes nikarudi kwa nyumba, nikaja nikapata mtoto amekaa nje kunanyesha. Mtoto amenyeshewa hapo nje. Nikabisha mlango, mlango umefungwa kwa ndani lakini kubisha mlango mume ndiye alitoka akiwa amejifunga leso.
Na
Lakini akashtuka aliponiona, nikamsukuma na ule mlango, nikaingia na mlango kwenda kwa bedroom. Sistangu kwa bed, mtu wangu.
Kwa kitanda chako?
Kitanda changu.
Hana nguo.
Hana nguo kabisa tena kabisa, vida amemwagiwa shawa naziona kabisa.
We? Sasa wakati umemfumania mumeo na dadako, kitu gani kilifanyika?
Pole sana.
Mimi nilipigwa.
Ulipigwa?
Nilipigwa.
Mumeo alikuwa anakupiga, labda ulizua vurugu wakati umewafumania, eh?
Hiyo siku tu ya kuwafumania ndo nilipigwa, alikuwa hajanipiga siku zote.
Sasa hiyo siku ambayo umewafumania labda ulizua vurugu.
Mimi sikuzua vurugu, nilisimama tu nikamuuliza nini. Sasa ile kumshika dada yangu ni pale kwa kitanda, ndio nikashikwa nikarushwa nikagongwa na ukuta. Nikamuuliza nini, mimi sitaki kufanya vurugu, ananiambia a ondoka, mimi kwanza hata sikupendi. Dada yako ni mzuri kuliko. Nikamwambia tu ni sawa. Nikachukua mtoto wangu, nikaingia nikachukua bagi langu mimi nikatoka. Nilipotoka nilienda kamali nikampigia mama. Mama nilipompigia akaniambia hizo story sitaki kusikia. Lakini usikaa na mumeo vizuri. Na hiyo ndio.
Yaani mama akakwambia labda ufanye nini mumeo?
Kama sijui kukaa na mume vizuri nitafundishwa vile naweza kaa na mume vizuri.
Huyo ni mamako ambaye amekuzaa, eh?
Eh.
Kwa kifupi ni kwamba dadako pia akaingia katika ndoa yako akakupokonya mume.
Lakini sasa baba akaingilia na anti yake mama ambaye alikuwa ndio akaingilia, dada akafukuzwa, akaenda zake nyumbani. Alipoenda nyumbani akapata mume mwingine. Mimi nikashika shughuli zingine, akapata mume mwingine.
Ukuendelea na ule mume wako?
Sikuendelea naye.
Mami, tunavyozungumza sasa hivi uko wapi? Uko kwenye ndoa nyingine?
Hapana.
Hujaolewa?
Bado.
Na hiki kisa kilitokea mwaka gani?
2006.
2006.
Yeah.
Na sasa mwanao amekuwa mkubwa.
Ako 19 years now.
Mahusiano yako na mama yakoje sasa hivi na baba?
Hayako vizuri kwa imefikia mahali naweza maliza hata mwaka siongee na mama. Kwa sababu gani? Mi ile story nilitupilia mbali na nikaamua huyo hakuwa mume wangu, nikashika shughuli zingine. Sawa, ni 8 months umepata pesa, umesema ngoja nimtumie mama. Ukimtumia mama pesa kama vile una expect akupigie simu akwambie nimepata, asante kama mzazi. Lakini anakaa apigi simu. Ukimaliza kama 1 week unampigia mama, nilikutumia mapeni uliona. Anauliza shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 5,000. Anakuuliza pesa gani hiyo? Hiyo ni pesa ya mtu kama ulimtumia.
Anasema shilingi 5,000 si pesa. Jamani nitumie mimi.
Hey. Mami,
Imagine na nabangaiza, mtu wa kubangaiza, maanake kubangaiza ni vipi?
Hey.
I'm just a support staff in a certain hospital. Mimi kazi yangu ni kukua tu.
Mami, uko na miaka mingapi sasa hivi?
I'm 41.
41, eh?
Yeah.
Na mpaka leo hii hujawahi jua kwa nini mama akupendi? Umewahi hata kusikia tu kwa ndugu zako, mtu yeyote wa familia, mpaka leo hujawahi jua kwa nini mama hakupendi?
Sijaijua mpaka leo, sijaijua.
My goodness. Na licha kwamba ukimtumia pesa she's unappreciative, bado unamtumia hela tu.
Namtumia, ni mamangu. Kwa sababu sijaona mama mwingine, mamangu. Namtumia, lakini sasa imefika mahali mpaka pia anachukia mtoto wangu.
Mimi sijui, lakini ningekushauri tu kwamba kwa sababu umesema hujaolewa, mwangalie mtoto wako, mwangalie mtoto wako. Usijilazimishe kwa mama kukupenda, maana tunaambiwa siku zote mapenzi ya mama hayaishi, lakini kama yako na ya mama yameisha, yameingia doa, usijilazimishe sana. Kama ni kusaidia, saidia tu penye Lakini usijilazimishe.
mahali unapoweza.
Wewe mwenyewe ushafika umri wa miaka 41, hivi karibuni utaanza kuwa na mjukuu.
Ndio.
Sasa wewe usijilazimishe kwa mama, umejaribu yako. Kama kweli unamtumia hela na mama hata hana shukrani.
Ndio.
Jamani, wewe jipende, ipende mwanao, na kama utakuwa unamsaidia mama kwa hiari tu ni sawa, lakini usijipendekeze sana.
Ni sawa.
Sawa mami?
Sawa sawa.
Tunakutakia amani katika maisha yako. Na inshallah,
Amani, upendo na Mungu akuzidishie.
Inshallah tunatumai kwamba Mwenyezi Mungu uko na matumaini ya kuingia katika ndoa tena?
Hapana.
Usikate tamaa mami.
Sitaki.
Usilie. Na usikate tamaa. Mwenyezi Mungu atakuletea mtu ambaye atakupenda.
Umesema kabisa wewe sasa hivi uhusiano na mwanaume hutaki kabisa.
Sitaki kabisa.
Yaani unawachukia wanaume?
Sana.
Pole mami.
Mami, kuna wanaume wazuri lakini ambao kuna wanaume wazuri. Mwanaume mmoja asikufanye uchukie wanaume wote. Wapo wanaume wazuri tu mami.
Chukua tu muda wako lakini, but wapo wanaume wazuri. Sawa mami?
Ni sawa.
Wapo wanaume wazuri ambao wanaweza kukupenda na kweli ukaona kwamba kweli mapenzi ya dhati yapo.
Ni sawa.
Lakini kwa sasa hivi tunakutakia kila la heri na tunakutakia amani katika maisha yako.
Asante.